Kule katika bandari ya Tanga. Siku moja kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu nchini Rwanda, raia wa nchi hiyo wanaoishi ughaibuni wamejitokeza kwa wingi katika ofisi mbalimbali za ubalozi wa Rwanda kuchagua mgombea wa urais atakayeweza kuongoza tena taifa huru la Rwanda.
Wagombea hao wanawania kiti hicho cha urais nchini Rwanda ni Paul Kagame anawania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Rwanda Patriotic Front RPF, Mpayimana Philippe kama mgombea binafsi na Dr. Frank Habineza anawania kwa tiketi ya Democratic Green Party DGP. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Kulthum Ali.
Agosti 4 mwaka huu raia wa Rwanda watapiga kura kuchagua rais katika uchaguzi ambao kwa mara ya kwanza mwaka huu raia wake wanaoishi ughaibuni wanapata fursa ya kupiga kura wakiwa nje ya nchi yao. Hatua hiyo imetoa faraja kwa raia hawa wa Rwanda wanaoishi hapa nchini na hata wale wanaoishi nje ya Tanzania kwa kupewa fursa ya kushiriki katika demokrasia kuchagua kiongozi wa taifa lao kwa kipindi cha miaka 7 ijayo.
Naombea wachague mtu yule wanaona ataendeleza nchi kwa maendeleo mazuri. Wasifanye kwa haraka haraka, wafikirie vizuri kabla ya kupiga kura.
Nilikuwa nafurahia kuja kuchagua rais wa nchi yangu, ndio sababu niko hapa sasa. Kwa hivyo naona uchaguzi huyu ni mzuri sana.
Kwa upande wake, afisa ubalozi ambaye pia ni msimamizi wa uchaguzi huu Aisha Kabasinga amesema zoezi hilo limewezesha wapiga kura waliojiandikisha katika daftari la kupiga kura hapa nchini.
The list for the voters are already here. We have all the materials that we are going to be using.
Balozi wa Rwanda hapa nchini Eugene Kayihura ameelezea mwitikio wa wapiga kura.
Mwitikio umeenda vizuri sana sababu watu wamewahi sana asubuhi. Tumefungua saa 1 lakini saa 12:30 iko wengine wamekuja hapa mapema wakasema wanataka kupiga kura kabla hawajaenda kazi, na tutafunga saa 11 jioni.
Upigaji wa kura kwa raia wa Rwanda walio nje ya nchi hiyo umefanyika siku moja kabla uchaguzi kufanyika nchini humo. Kulthum Mwali, TBC, Dar es Salaam.